Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujili siku hii ya leo baada ya mchezo wa jana wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Dar es Salaam Young African dhidi ya Tabora United katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, pembezoni kidogo mwa jiji hili la Dar es Salaam. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi ameeleza kwenye mtandao wake wa kijamii baada ya jana Yanga kupata kipigo cha magoli 3-1 dhidi ya Walima Asali huko Tabora United. Ameeleza kama ifuatavyo kwenye kurasa wake wa Instagram. Amesema kwamba kuna propaganda inaenea kwa kasi na inaongozwa na Kalikonji kwamba vijana wa idara ya habari hawako very much professional, wanashindwa kuipambania klabu ya Yanga, kwamba baada ya kudondosha idarani eti hakuna wa kuipambania. Akili mbovu kabisa, ule ujinga wake na matusi anao ndio kupambania club na watu wenye weledi hawana maana. Anasahau yeye ana mchango mkubwa sana wa kuiporomosha viwango kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao anashinda nao kwenye kumbi za starehe wakilewa na kuwatafutia mashangazi. Viongozi waliruhusu Aziz Ki na anayesemwa ni mpenzi wake kuveshana jezi kwenye siku ya Mwananchi ambayo ilisimamiwa na Kalikonji. Hawakuwa na cha kufanya, maana yake haikuwa sehemu ya ratiba. Wachezaji kama watoto pale mlikuwa mnawaruhusu puuzi wake na ukiendelea kwa mengine yote yaliyokuwa yakifanywa kwenye sherehe hiyo. Baada ya pale alienda naye kwenye zawadi, mlikuwepo na mkawa mnachekelea. Leo kiwango kimeporomoka, Kalikonji anatafuta pa kushika, anawasema vijana wa idara ya habari hawaipambanii klabu ya Dar es Salaam Young African, anatafuta pa kurejeshea upuuzi wake. Acheni vijana wafanye kazi, kufungwa kupo na ndio soka. Msikilize Kalikonji, zama zake zimepita. Kama anaipenda Yanga aache kuwatafutia wachezaji mademu na kuhang over na kuwatafutia mashangazi, kwani hiyo ni kinyume na mapenzi ya kuipenda club ya Dar es Salaam Young African. Pichani Gamondi anamshuhudia Aziz Ki akimvesha mchumba jezi. Leo amshuhudia Aziz Ki akikosa mkwaju wa penalty na mchumba yuko jukwani. Hayo ndio maneno ya mchambuzi wa soka la Tanzania Jemedari Saidi akiweza kuchagiza hivyo kwenye mtandao wake wa Instagram na akisema kwamba Kalikonji anawatupia lawama vijana waliokuwepo kwenye idara ya habari na mawasiliano klabu ya Dar es Salaam Young African, kwa maana kwamba hawafanyi kazi yao kiweledi zaidi, hali ya kuwa yeye ndiye ambaye anaifanya kazi kiweledi. Jemedari amesema kwamba huyo Kalikonji ni mnafiki na sio mwenye mapenzi ya dhati na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African. Kama unaipenda klabu ya Yanga, huwezi ukawatafutia wachezaji wanawake nje ya klabu hiyo. Ameorodhesha na kuweza kusema kwamba kwenye baadhi ya kumbi za starehe walikuwa wanaonekana pamoja na Kalikonji na hao wachezaji wanaosemwa kwa hivi sasa wameshuka daraja au wameshuka kiwango kutokana na ubora wao kuporomoka. Jemedari Saidi akimaliza kwa kusema kwamba kufungwa ni moja kati ya mchezo. Viongozi wa klabu ya Yanga pamoja na mashabiki na wanachama kiujumla, huko viongozi waliendekeza sana kumaliza maneno na kusema kwamba hawatokuja kufungwa na klabu yoyote ama timu yoyote inayoshiriki ligi kuu ama isiyokuwa ligi kuu, hali ya kuwa wao walijiamini kupitiliza kiasi na hali ya kuwa wao walitegemea hakuna timu yoyote itakayoweza kupata ushindi ama katika Ligi Kuu Tanzania Bara ama nje ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa mpira ni mchezo wa wote na sio mchezo wa timu moja. Kinachotakiwa kwa hivi sasa, klabu ya Yanga pamoja na viongozi wa klabu hiyo ya Yanga wakae chini pamoja na kutazama wapi ambapo wameteleza, wapi ambapo wanahitaji kufanya marekebisho na wapi ambapo wanahitaji kufanya ubora zaidi, warejee katika ubora wao. Waache kumaliza maneno, kwani mchezo wa mpira miguu sio taarabu. Kila mmoja anazungumza lake. Waache watulie chini, watazame walipojikwaa, kwani bado mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ziko bado mechi nyingi kweli kweli. Wanaweza wakarejea katika ubora wao na waache tabia ya kuwatafutia mashangazi hao wachezaji wanaowategemea kwenye klabu hiyo ama kwenye mashindano mbalimbali ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga wanajiandaa sasa kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hali ya kuwa siku za hivi karibuni ama masiku kadhaa yanayoendelea kufika hapo mbeleni, Ligi Kuu Tanzania Bara itasimamishwa baada ya kupisha International Break, na huku Yanga wao wakijiandaa kwenda kuwakabili Al Hilal Omdurman katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mambo yanaenda kasi zaidi, na huku Jemedari akisema kwamba wewe Kalikonji, zama zako zimeshaweza kupita, acha vijana wafanye kazi kiuweledi, kwani wakati wako umeshapita. Ulikuwa na wakati wako, umefanya mengi, matusi, kejeri, manyanyaso na kuwadharau watu. Sasa huu sio wakati wako. Waachie vijana wafanye kazi zao, waachie vijana wafanye majukumu yao. Kinachotakiwa kwa hivi sasa, kaa juu ya jukwaa, endelea kuishabikia klabu yako Yanga, endelea kuishabikia, ipe ushauri pale ambapo inapowezekana. Isipowezekana, acha kuwaingilia idara ya habari ya klabu ya Yanga, kwani wewe haupo hata kwenye uongozi wa kikoba. Hayo ndiyo maneno ya mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi, huku akichagiza kwenye kurasa wake wa Instagram na kumtupia maneno aliyekuwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara aache mara moja kejeri na lawama kuwatupia vijana waliokuwepo katika idara hiyo. Idara hiyo inaongozwa na kijana machachari, kijana mwenye uhodari na kijana mwenye uweledi Ali Shaban Kamwe, na huko pia akisema kwamba vijana wao hawaitendei haki idara hiyo, kwani yote tu hii kwa sababu ya kuwachafua na kuhitaji kurejea yeye mara moja iwezekana.